Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Mkononi ninalo shairi lake mtunzi Limo J. Shairi hili amelipa mada Shuka Uwatende Tabaradi.
Ewe Mungu wa mbinguni, ninakuomba Jalali, shuka utue nchini na upanga we Gabrieli, waadhibu wote wahuni na vinara baradhuli. E Mungu wa mbingu saba, watende wakutambue. Wamevalia kondoo, kumbe ndani mbwa mwitu, kuwatesa na makoo nyanya na watoto wetu. Ya Latifu, shuka njoo, watie waja utu. E Mungu wa mbingu saba, watende wakutambue. Katu katu si vyema, si vyema, alo akili razini yakera ndani mtima, twaelekea jadini ya udhima tena tema, visanga kiaoneni. E Mungu wa mbingu saba, watende wakutambue. Ya Rabbi ushake Baba, tuokoe tusijute, shuka hata saa 7 ya usiku wakamate, wajijazia vibaba, walafi wa mwaga ute. E Mungu wa mbingu saba, watende wakutambue. Tulikuwa tumepofu na macho yakiwa wazi, tukipiga bila hofu, tukafanya uteuzi, tukitaraji minofu, yote sasa mazigazi. E Mungu wa mbingu saba, watende wakutambue. Wamesahau jukumu, vidole kunyosheana. Sasa kuna mbili timu, mpira wapigiana, ndani na kuisha pumu, na ngozi kuchubukana. E Mungu wa mbingu saba, watende wakutambue. Jana walilialia machozi yao ya mamba, mishumaa kuwawashia na maombi wakaomba, kina ya kujionea na sadikisha naomba. E Mungu wa mbingu saba, watende wakutambue. Wacheza na zetu siha, uhai kwayo siasa. Sasa hatuna furaha, kote kote ni mikasa, nyoyoni ni majeraha, Rabi tulikuasa. E Mungu wa mbingu saba, watende wakutambue. Ewe Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu, shuka upate sikika, warambe wa kufahamu. Ombi limemalizika.
Waadhibu kama Adamu. E Mungu wa mbingu saba, watende wakutambue.